Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 15 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nalo linasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mpendwa, jifunze kuwa wakili mwaminifu wa siri za Mungu. Mpendwa, je, wewe u wakili wa siri za Mungu? Je, wewe unazijua hizo siri za Mungu? TAFAKARI. Mpendwa, wakili ni mtu aliyekabidhiwa uangalizi wa mali ya mtu mwingine. Mpendwa, kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hupewa jukumu la kuwa wakili, tena Mungu anamtarajia awe wakili mwaminifu. Wakili mwaminifu ni yule anayetambua kuwa yeye na vitu vyote alivyonavyo ni mali ya Mungu na anavitumia kwa ajili ya Mungu. Hakati tamaa, huvumilia yote na kutafuta kujua siri za Mungu kupitia neno lake na Roho wake Mtakatifu. Mpendwa, kila aliye wakili wa siri za Mungu anawajibika kwa Mungu kufanya matumizi sahihi na kuwa mwaminifu kwa kila alichopewa, ikiwemo uhai wake. Mungu anatarajia aone uaminifu wako katika utumishi, utoaji wa sadaka na zaka, kuhudumia wenye mahitaji, kuwahudumia watumishi wake. Kuwa wakili wa Mungu ni nafasi kubwa sana na ya kuaminiwa na Mungu. Lazima ujiunganishe naye kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 42. Nalo linasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na wiki njema na Jumatatu ya baraka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amin.